Nikuletee habari fupi kuhusu mchawi hatari zaidi duniani. Tumfahamu mchawi hatari duniani kwa kuwa kuna wachawi wengi ambao wamekuwa wakiongelewa, waliwahi kufanya mambo makubwa ya kutisha mno. Kuna mengi tu ambavyo yapo, ila miongoni mwetu hatuyafahamu, na leo nimekusogezea hii hapa. Duniani wamewahi kupita wachawi vyuma waliowahi kusumbua kweli kweli, lakini dunia inafahamu zaidi mwanamke mchawi kuliko wote duniani. Mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Martha Shipton. Mdau huyu alikuwa ni mchawi aliyebobea kupiga ramli katika karne ya 16. Alizaliwa kutoka kwa wazazi wake ambao na wao walikuwa ni wachawi wakubwa tu kipindi hicho cha karne ya 16. Mama yake, Mama Shipton, alimzaa akiwa na umri wa miaka 15 na alikuwa maskini sana kiasi ambacho alimlea mwanawe katika mapango na baadaye alifariki. Martha Shipton baada ya mama yake kufariki alibaki peke yake, kwa hiyo tegemezi yake pekee iliyomlinda siku zote ilikuwa ni nguvu zake za kichawi toka akiwa mdogo. Martha Shipton alikuwa ni mchawi mwenye sura ya kutisha na mfanano wake ndiyo uliotumika kutengeneza katuni nyingi za kichawi duniani. Na kikubwa zaidi ni kwamba alikuwa na pua kubwa iliyochongoka kama msumari. Alikuwa na mgongo uliojikunja na miguu yenye matege. Kutokana na uchawi wake, alitabiri vitu vingi vikubwa duniani na vikatokea. Inasemekana kuwa yeye ndiye mtu wa kwanza kutabiri kuwa duniani kutakuja kuwa na internet, gari, ndege na pia alitabiri juu ya tukio la Waingereza kulipiga jeshi la Hispaniola. Baada ya hapo meli za Wahispaniola zilikuja kupigwa na kimbunga kikali cha bahari na meli zao nyingi kuzama. Na pia alitabiri mlipuko mkubwa nchini London ambao uliwaua mamia ya watu ambao ulikuwa ukiitwa Babone kati ya mwaka 1665 na 1666. Mwanamke huyu mchawi aliyetisha alitabiri pia kunyongwa kwa malkia wa Scotland ambaye kwa majina alikuwa akijulikana kama Mary Queen of Scots, na alikuwa malkia wa kwanza wa Scotland ambaye baadaye baada ya kutabiriwa kipindi kilipofika alikuja akanyongwa. Huyu ndiye mchawi zaidi duniani kuwahi kutokea, lakini hakumbukwi kutokana na kuua watu, bali anakumbukwa kutokana na utabiri wake aliofanya wakati wa uhai wake, akiwemo utabiri wa kitu ambacho kwa sasa kila mtu anatumia ambacho ni internet na pia magari na ndege na mengine.